Wa marhaba mpenzi mtazamaji, wanasema kura ni kwa siri, ila matokeo yake ndiyo dhahiri.
Na wengi hufikiri ubora wa kiongozi ni ahadi wanazozitoa kwa uzuri, ila wengi hukiri baada ya matokeo ya uchaguzi.
Basi mpenzi mtazamaji, karibu katika The Extramile Media katika toleo letu la tatu ndani ya The Big Table almaarufu Kibu Decides. Na swali letu la leo mtazamaji ni je, siasa za vyuo vikuu ni kioo cha siasa za kitaifa? Jina langu ni Riziki Mwanyani.
Nami ni Jackson Simadoi. Na mpenzi mtazamaji, popote ulipo, kumbuka hii leo tupo na studio 4, hii ikiwa ni studio ya mawasiliano ambapo tumewezesha kupata wageni ambao ni wachanganuzi wa masuala ya kisiasa.
Lakini kwa nini tuandike na mate na wino upo mwanahabari mwenza? Bila kupoteza wakati, kwa kiduchu tu muweze kujitambulisha. Karibu.
Thank you, Riziki and Jackson. My name is Shadrack Ario. I'm a political analyst.
Thank you so much, Riziki and Jackson. Naitwa Brian Wawire, mwanachuo au alumni Kibabii University. Nashukuru kuwa hapa.
Karibuni.
Asante.
Karibuni wachanganuzi wetu wa masuala ya siasa. Mpenzi mtazamaji, kumbuka kwamba studio hii ya mawasiliano ilikuwa ni studio ambayo pia tulikuwa tutajiunga na wagombea wa viti vya urais katika chuo hiki kikuu cha Kibabii, lakini kwa sababu ya sababu zisizoepukika wagombea hao hawakuweza kufika. Basi mpenzi mtazamaji, tukisonga mbele ni kwamba katika studio yetu ya pili tunao wanahabari wenza ambaye ni Bi Eve Blessing na mwenzake Brian Kaberenge, na katika studio yetu ya tatu ambayo ni Hotspot Studio tunaye mwanahabari mwenza ambaye ni Lea Luvuno na mwenzake Soita Alfayo, na ya mwisho ambayo ni Extra Time Studio ambayo tunaye Glorin Heneshi na mwenzake Papa Ida.
Na mwanahabari mwenza, bila kusahau maripota aliyokita kambi maeneo mbalimbali ya chuo kikuu cha Kibabii ili kufanikisha toleo letu la tatu la The Big Table maarufu Kibu Decides. Na swali letu la siku ya leo bado tunakumbuka ni kwamba ni je, siasa za vyuo vikuu ni kioo cha siasa za kitaifa?
Bila kupoteza wakati, acha tuweze kusikia katika studio yetu ya pili ambayo ni Expert Studio, tuweze kuungana na wanahabari wenza ambaye tulikuwa tumekuambia ni Eve Blessing na mwenzake Brian.
Yes, Riziki, I can get you loud and clear from the communication studio. Indeed, this is the expert studio where we have our expert here who will tell us facts about politics in Kibabii University.
Naam, bila shaka mpenzi mtazamaji, hii ni studio yetu ya utaalam na tayari nikitazama kwenye mkono wangu wa kuume ameshajaja studioni mtaalamu wa masuala ya uchaguzi wa vyuoni na wa kitaifa Bwana Joshua Omache. Je, mwanahabari mwenza, kunani Na kulijadili Basi mpenzi mtazamaji, hii leo tutakuwa tunalifafanua na kulidadavua kwa undani swala hili la uchaguzi wa vyuoni na uchaguzi wa kitaifa.
Kuhusu nini? kwa umakini.
Sema nasi hapa ndani ya The Extramile Media. Mimi ni Kaberenge Brian.
And I am Eve Blessing. Let's join our colleague in the Hotspot Studio, Leah and Alfayo.
Na mpenzi mtazamaji, basi karibu kwenye studio hii yetu ya Hotspot Studio, ambayo ni studio inayokuletea wagombeaji kutoka kwenye kitivo cha FAS humu chuoni Kibabii. Na swali letu ni je, is campus politics a reflection of national politics? Karibu nazidi kutamba nasi. Mimi ni Lea Luvuno.
And I am Alfayo Soita, and remember, this is the Hotspot Studio, and here things always get hot. First of all, we are joined live by two guests are contesting for an academic nominee from the Faculty of Arts and Social Sciences. Let's get them for an introduction. Now, beginning with our guest from the far end on the right, let's get your introduction.
Mwadzua Samson remain my name. I'm happy, very vigilant and ready for the incoming election on Friday. And I also am happy to be invited in this show, and I hope to fully participate and explain Mwadzua and my attachment very well.
Thank you very much. Thank you. Yes, let's get our next guest for an introduction, please.
Okay, thank you very much. I'm Mutua Bernard. I'm an aspirant for the academic nominee post, that is the Faculty of Arts and Social Science in the regime or in the year 2025-2026. Thank you.
Now, thank you very much, our guests Mutua Bernard and Mwadzua Samson, for that introduction. That was just part of the introduction, but more are yet to come.
But in the meantime, back to Communication Studio.
Shukrani wanahabari wetu Lea na Soita upande wa pili. Na tukizama katika mjadala wetu wa siku ya leo, tukianza na Bwana Wawire Brian, mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, tunauliza je, unaamini katika umoja na amani ya wanafunzi katika chuo kikuu cha Kibabii?
Shukran sana ndugu Jackson, swali nyeti kweli, lakini naweza kusema ndio na vile vile la, kwa sababu kabla ya vurugu kutokea kumekuwepo na umoja na amani, na baada ya huo umoja na amani vurugu ikatokea. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kuna wakati ambapo amani ipo na kuna wakati ambapo amani haipo. Kwa hivyo naweza sema ndio au la. Asante.
Kulingana na maoni yako Bwana Brian, ukisema kuwa umoja huu huwa upo lakini baadaye kupotea.
Naam.
Na katika masuala yetu ya leo ni kuhusiana na siasa, mtazamaji. Bwana Shedrack, kama vile alivyosema Bwana Brian hapa kuwa amani huwa, lakini amani pia hupotea kwa sababu ya masuala ya siasa. Je, wewe unaweza kumwambia nini yule mgombeaji wa urais katika chuo hiki kikuu cha Kibabii kuwa anaweza kufanya nini ndipo hii amani iweze kudumu milele wakati wa siasa?
I'll differ with my brother Brian Wawire, because when we talk of peace, it has existed and has not existed at the same time. We've witnessed several cases of theft, even before the election period, electioneering period.
Yeah.
So my advice to the person, whoever will be elected as the 8th chairperson of the student organization of Kibabii University, first thing, you have a very tedious task ahead of you. It is not easy, and there is nothing you can achieve without unity. So it's a matter of working together, even with those whom shall have lost, especially your opponents. And I always say that nobody loses. It is the will of the majority that prevails. So when the will of the majority prevails and we have a second runner, a runners up, please work with them, consult them, have those ideas that they had, they might be of a greater value to the institution and to the students in general.
Naam, tukirejea kwako Bwana Wawire Brian, unadhani ni lini chuo kikuu cha Kibabii kitaweza kuwa huru na masala ya utovu wa usalama haswa wakati wa kisiasa?
Asante sana, swali zuri. Kando na kuwa mchanganuzi wa siasa, mie nimekuwa katika uongozi katika chuo hiki, na naweza kusema kwamba donda dugu au donda sugu, wanahabari hapo mtanichanua kidogo, ni ukabila na ubinafsi ndio ambao umekithiri sana. Uhuru utapatikana siku ile ambayo ukabila utawekwa chini na mtu kuondoa ule ubinafsi. Hapo kuanzia pale basi ndipo kutakuwepo na uhuru na amani katika masuala na siasa ya chuo kikuu.
Shukran kabisa huyo mchanganuzi wa masala ya kisiasa.
Mtazamaji, kama ulivyosikia, hayo ilikuwa tu ni maoni pia kulingana na Bwana Brian alivyosema kuwa donda ndugu hilo la ukabila likitoka katika chuo kikuu cha Kibabii, basi mambo yatakuwa sawia katika mchakato huu wa siasa. Na tunaombea mchakato huu wa siasa, kila mchakato wa siasa utakapokuja uweze kuwa salama. Tukiachana na masuala hayo, basi acha tuungane na mwanahabari wetu Agnes Okumu aliyekita kambi katika chuo kikuu cha Kibabii.
Thank you, Riziki and Simadoi. I'm getting you loud and clear. I'm here with some students of Kibabii University who wants to share with us their expectations about the upcoming elections. Can you please tell us what are your expectations about the upcoming elections that will be held on Friday, date 28th of March 2025?
My name is Goodness, a third year student, and my expectation concerning the election is on inclusion of students in decision making, where leaders have to engage students in decision making. Another expectation is that we expect free and peaceful electoral process, free from violence and corruption. We need leaders who are accountable and committed to their work.
Thank you. However, yesterday, students were waiting to listen from their nominees. They'll be in vain. Let's hear from one of them. What were your expectations?
Jana tulikuwa tunatarajia viongozi wetu kutoka FAS wazungumze, lakini kukatokea vurugu wa mrengo ule mwingine, ukavuruga mkutano haukuendelea na hatukusikia chochote kutoka kwa viongozi wetu. Sasa mimi naomba tufanye siasa ya amani na tuchague viongozi wetu kwa amani bila kupigana.
Reporting for Kibu TV, I'm Okumu Agnes. Back to you in the studio, Eve and Brian.
Thank you very much, our reporter Agnes Okumu, for that update. As you have all heard that the students are expecting a peaceful election without any drama or tear gas as experienced a few days in the institution. So to our expert, the question is, do you think that the students' expectation will be fulfilled?
Yeah, according to my own view and opinions, I think the expectation of the students will be catered for. Remember, these elections come and go, and everything must go on as planned, because this period of electioneering is for only 2 weeks, 1 week of campaign and 1 week of voting. So, of course, we expect some new things to change in the institution. Yeah, that is all.
Thank you very much, our able analyst, for that answer, or rather your opinion. So let's join our very own Benjamin Kello, who is in at the Auditorium C, telling us more about the electoral process in Kibabii University.
Naam, nakupata vyema mwanahabari mwenza Eve, nikiwa nimekita kambi katika chuo kikuu cha Kibabii, na kama ilivyo desturi, wanasiasa hutumia njia tofauti tofauti katika kampeni zao kwa ajili ya kuwatafuta wafuasi wao. Wanaowania nafasi tofauti tofauti za uongozi wa mwaka wa kiakademia wa 2025 2026 wametumia njia tofauti tofauti, mojawapo ikiwemo utumizi wa mabango ambao mwingine wa CPA ukizindua rasmi upande mwingine wa CPA ukizindua rasmi siku ya Jumatatu tarehe 24. Siku ya Jumanne ambayo ndio ilikuwa siku ya mkutano mkuu wa Kamkunji, viongozi wa upande wa TSA waliendeleza kama kawaida mhadhara wao, huku upande mwingine wa CPA ukikosa kuhudhuria mkutano huu kwa sababu zisizojulikana. Siku ya mwisho ambayo ni siku ya Ijumaa tarehe 20 na mkuu, ambapo wapiga kura wangeamua ni nani atakayechukua nafasi ipi ya uongozi. Tuungane naye mwanahabari mwenza Ann ambaye atakuwa akitupasha kuhusu nafasi tofauti tofauti za uongozi. Kiripotia Dira ya Kibu, jina langu ni Benjamin Chalo.
Yes, my fellow reporter Benjamin Chalo, I'm getting you loud and clear here on the other side of Kibabii University. In addition, Kibabii University considered the following seats during their general election: male, female, and academic representative for various faculties, security and accommodation secretary, special interest secretary, secretary general, general academic secretary, vice president, treasurer, and the president. The students only elect leaders from various faculty, and the elected leaders vote for the aspirants in the remaining 7 seats. The university do not consider political parties, but due to tribal differences, the students have divided themselves into two alliances, that is the Comrade Super Alliance and the CPA Alliance. It is quite unfortunate that this year's election, there are 4 seats unopposed. Stay tuned as we travel to the epilogue of this election. Ann Omondi, Kibu TV, Kibabii. Let's have a small commercial break, then we will be right back with our anchors from the communication studio.
The Extramile Media presents to you the third episode of The Big Table.
Wanasema kiza ni ulemavu, hata wenye macho huyaona kama mapambo.
The big question is, is campus elections a reflection of the national election? Stay glued.
Na kulingana na maoni mbalimbali ya wanafunzi katika chuo kikuu cha Kibabii, tukiangalia wamekuwa na matarajio mbalimbali kuhusiana na siasa hizi, na pengine mwanahabari mwenza, kulingana na we maoni yako ni yepi, tukiangazia kwamba siasa hizi tangia zilipoanza hadi kufikia sasa, maoni yako pengine waweza changia vipi kuhusiana na huo mjadala?
Kusema kweli mtazamaji, mimi nitachangia kwa kusema tu kulingana na ambavyo wanafunzi wameweza kusema kuwa matarajio yao ni kuweza kupiga kura kwa hali iliyo salama na kuweza kupata kiongozi bora na si bora kiongozi. Mimi nitakuwa tunawatakia kila laheri wanafunzi hao ili waweze kupata kiongozi bora atakaye hakikisha masuala yao yametimizwa.
Na wafaa kuwa makini sana wakati wa kuchagua, manake viongozi wengi huwa na ahadi chungu nzima ambazo wakutimiza kuwa huwa ni nadra zaidi. Hivyo basi wanafunzi wote wafaa kuchagua viongozi kwa umakini wa hali ya juu. Kwa mengi zaidi basi wacha tuungane na wanahabari wetu walioko katika studio ya Hotspot ambapo wataweza kutujuza mengi zaidi. Wanahabari wenza, kama mnatupata.
Naam, shukran sana Simadoi na Riziki mkiwa katika studio ya mawasiliano. Na ndio mwanzo mkoko unaalika maua, mpenzi mtazamaji. Zidi kututazama ikiwa hii ni The Extramile Media.
Now, to start off with the basics, this one is to Samson Mwazua. Now, according to the Article 24 of the SOCU Constitution, what are the core duties of an academic nominee and how do you envision fulfilling these duties just to make sure that the students from the Faculty of Arts and Social Sciences have a good academic experience?
Okay, thank you very much. Let me go to the responsibilities that I'll be given after 28 once given this opportunity.
Exactly.
One, I have to represent the students from the Faculty of Arts and Social Sciences in academic matters. Now, that is going down from symposiums, we have symposiums, we have academic activities that are expected to take place in the Faculty of Arts and Social Sciences. We might be having issues in marks, we might be having issues in ensuring that the curriculum is best fit for the students in the Faculty of Arts and Social Sciences, and they get actually what the job market requires. That is one of my duties or my roles once given that post. Another duty is about facilitating academic events. We have academic events that are meant for the students in the Faculty of Arts. For example, the journalists. They are supposed to be taken for an industrial attachment. Let it not be for the third years, but it is supposed to be from first year to second year to third year to fourth year. They have an exposure of what the outside market look like. So those activities are ones that I'm going to give priority once given this opportunity. So there's a lot of duties that I will be given as an academic nominee, specifically after date 28, which I'm supposed to carry on. So one is academic roles. Two is ensuring that there is cohesion among the students. There is that unity. There is that oneness as a faculty. Three, there is also a resemblance between the job market and what these students are supposed to be having.
Naam, shukran sana Bwana Mwazua. Naam, tukija kwako Bernard. Ukizingatia katiba, utaboresha vipi mihadhara na ujuzi kupitia mawasiliano na mikutano ya kitaaluma kama vile ulivyoandika kwenye manifesto yako na ulivyoambia watu?
Okay, let me start by quoting Article 35, that is in Chapter 5 of the SOCU Constitution, that is Section 2 of the responsibilities of an academic representative in the Congress. I'm given that mandate to articulate the academic status or the academic issues on matters on my students or on matters on the Faculty of Arts and Social Science. First of all, I'm going to ensure that the Faculty of Arts and Social Science have that better lectures that I said in my manifestos, and also the better or quality skills. And this I'm going to ensure that I know from those students from the criminology or the program of criminology, They are suffering a lot on matters having their practical skills, and also those from the program of journalism and mass communication, they are suffering on matters practical skills. And I've been in their forensic lab in ABC 013, that is a place whereby those students from criminology do carry out their practical activities. And for real, it's a very small place and the equipments are not there. And also concerning the journalism students, up to now we are having that the journalism program in Kibabii University is having more than 500 students partaking that course. And when you go to those specific places whereby they are supposed to carry out their practical, there are no enough equipment. So I'm going to ensure that few equipment or a number of equipments are introduced to this laboratory.
All right, all right. Thank you. Thank you very much. Those are our guests who are now here on a hot seat in the hotspot studio. Now, far from the matters academics, I'm moving on to matters economics or businesses. It is true and clear that during this student campaign in a period in Kibabii University, many businesses, not only that are run inside the campus but also around the institution, have had a challenge to run and or to operate during this period. And for more details and reports, we are joining live our reporter from Kibabii University, Mercy Njeri. Mercy Njeri, if you can get me, please.
I'm getting you Soita and Leah from Hotspot Studio. It is evident to everyone that businesses around Kibabii University are actively operated, whereby they are open early in the mornings and close at nightfall hours. But due to the ongoing campaigns in the institution, businesses are the most affected. This is due to matters of insecurity around the institution. Today, I'm being joined by one of the business people here. Maybe by introducing yourself, can you tell us the challenges that you are facing during this period?
Okay, I'm a businessman here in Kibabii University. And one of the particular challenges we are facing during these times of campaigns is that you'll get at some point when the politicians are starting their campaign journeys or processions, utapata the students will disappear from the school, so there are no customers, so you'll end up running losses for most of the time that you'll spend here. So as much as we sit here trying to push the business, you are getting lower sales than as it was comparing to last semester or last year due to the high activity during this time. Ama utapata during the night people will leave earlier than they used to leave. Utapata by around 8 there is almost nobody around Kibabii because people are afraid of being beaten or abducted. Yeah.
And maybe you can tell us from the previous years, like when you're conducting your statistics, is there any difference? Was the previous year tough than this year, or how do you see it?
Okay, I can say that this year has been, it started well, but since the campaigns began, it's been quite tough. Yeah.
Okay, thank you for joining us. As you have heard, businesses are the most affected due to the ongoing student campaigns here around the institution, and we hope that these matters will be put into consideration so that security will be restored. From Kibabii University, back to Expert Studio, I'm Mercy Njeri.
Shukrani sana mwanahabari wetu Mercy Njeri kwa taarifa hiyo ya kina na kwa usemaji huo wenye ari na jazba. Na basi Bwana Joshua Omache, tukisalia kwenye hili swala la jinsi ambavyo biashara zimeathirika kupitia uchaguzi huu wa chuo kikuu cha Kibabii wa mwaka wa 2025-26, maoni yako ni yapi kuhusiana na jinsi ambavyo pengine shule iweze ikachukua mikakati ya kusaidia ili biashara zilizoko katika eneo karibu na shule zisiathirike tena japo ikitokea wakati uchaguzi kama huu, ukiona kwa mfano duka nyingi zimefungwa, pengine maoni yako ni yapi kuhusiana na swala hili?
Asante sana. Maoni yangu ni kuwa shule inastahili kuhakikisha kwamba wafanyabiashara walio karibu na shule, waliokodi majengo kwa ajili ya shughuli za kibiashara wanalindwa ili waweze pia kulinda mahitaji ya the comrades, hao tunasema kwa lugha ya Kimombo. Kwa mfano, hawa kina mama mboga, wana bodaboda, wote wanategemea wanafunzi wa hapa ndani. So kwa hivyo mimi narai shule, yaani chuo kikuu, iweze kuhakikisha kwamba kuna usalama wa kutosha na iweze kuadvise kwa lugha ya Kiingereza macomrades ambao wako hapa ndani wadumishe amani. Kuna maisha baada ya uchaguzi.
But despite the insecurity that has arose in Kibabii University, the institution has taken the initiative to bring several officers to make sure that the students are safe. But there are still some students who are still going home. What word or what advice would you give them?
Those who are reading at home or
Those who are going home, time election.
Okay, my advice is that they need to be courageous, brave, and have some confidence. They should stop being cowards and being very timid. You cannot be fearless and at the same time you're going home. This is a generation of Z, Generation Z, which are tribeless, fearless, and faceless. I think the students who are going home, they need to consider their opinions, their decisions. Yeah.
Naam, shukran Bwana Omache. Basi mtazamaji, wacha tuungane na maripota wetu Rachel na Sylvia waliokita kambi katika maeneo mbalimbali hapa chuoni, watupashe tu jinsi ambavyo usalama umeimarishwa hapa chuoni kufuatia uchaguzi huu wa mwaka wa 2025-26.
Asante sana Kaberenge na mwenzako Eve kutoka huko studioni, na wapata vyema. Leo hii nipo katika chuo kikuu cha Kibabii ambapo kumeshuhudiwa suala la ukosefu wa usalama kwa wanafunzi kutokana na siasa zinazoendelea. Wiki mbili zilizopita kumeshuhudiwa visa vya wanafunzi kujeruhiwa kupitia kwa vipigo ambavyo wanapigwa na watu wasiojulikana. Leo hii nimeweza kutangamana na wanafunzi wachache wa shule hii ambao waliathirika kutokana na visa hivi. Wacha tupate maoni kutoka kwao.
Naam, asante sana. Kusema ukweli insecurity imekuwa tangu kuanza kuwa na hizo campaigns, hizi vyama mbili kutofautiana. So tumekuwa tuna hizo insecurities, kuna wale wanapigwa usiku. Mtu kama mimi siku hizi kuingia kwa nyumba ni saa moja. Saa moja hizi nipata nje. Juu unapata nisipoingia hiyo saa moja unaweza pigwa kwa njia. So kuna zile mapanga, unakuta zile mapanga leo watu wanakatwa. Sasa kumekuwa tuna hiyo shida, kumekuwa na hiyo shida sana upande wetu wanafunzi. Yeah.
Naweza sema pia kumekuwa na insecurities hapa na pale since this nini ya siasa ianze, kumekuwa na kupigwa hiyo wakati wa usiku, alafu pia hata mchana kuna wenye pia wanapigwa, though hatujui wenye wanapigana. Ukijaribu kuangalia huwezi jua nani anapiga nani, but kuna hizo vita zinaendelea kati ya the two parties zenye zinajaribu kupigania.
Okay, kwa upande wangu mimi naweza kushukuru the security panel of Bungoma County for their dedication and the support they are giving us. For instance, right now, if you come around Kibabii University, there is a lot of security. At least there is an improvement in their kind of work they are providing. Ukitembea Kibabii utadhani uko Vietnam, maskari kote. Sasa at least saa hizi kumetulia tulia. Naweza kushukuru sana security ya Bungoma County.
Naam, asante sana kwa maoni yenu. Jinsi mlivyosikia Eve na Kaberenge, ndivyo hali ilivyo na kuna matumaini kuwa kutaboreshwa usalama. Nimekuwa Rachel Masiga, wacha tukaungane na Sylvia tuelezee jinsi ambavyo usalama unaendelea kuimarishwa.
Yes, Rach, I'm getting you loud and clear here from Kibabii University grounds that despite of insecurities around the institution, security matters have been visibly strengthened to ensure peace and security during this high political charged period. As politics heat up across the country, institutions like this have taken extra precaution measures to prevent any insecurities that may arise. Behind me, you can see university security officers entering the school, inspecting everyone thoroughly entering into the campus. At this time, students are urged to remain vigilant during this political charged period. Reporting from Kibabii University, I am Sylvia Jerop.
The Extramile Media presents to you the third episode of The Big Table.
Wanasema kiza ni ulemavu, hata wenye macho huyaona kama mapambo.
The big question is, is campus elections a reflection of the national election? Stay glued.
Kulingana na manifesto yako, kiambia wanagenzi wa chuo kikuu cha Kibabii, haswa wale wanaofanya taaluma ya wanahabari na mawasiliano, utahakikisha kwamba redio imeweza kuwepo chuoni hapa ili iweze kuwasaidia katika shughuli zao za kila siku, na sio tu itakuwepo bali itakuwa inafanya kazi. Na swali hili limekuwa kama wimbo, miaka nenda miaka rudi. Je, una njia gani ambayo swali hili litaweza kutekelezwa na isikuwe kama wimbo na lisiweze kuaibisha tena wanahabari siku zijazo?
Bileo mwanzo nikuambie kwamba hata mbuyu siku moja ulikuwa kama kimchicha.
Naam.
Wengi ambao hutaka kiti hiki cha uwakilishi wa kitaaluma huwa wana maono makubwa. They normally overpromise while under delivering. Personally, nilishasema kwamba tahakikisha kwamba redio tutakuwa nayo. Redio hii hatutaanza na kubwa, labda kubwa kama Redio Maisha ama kubwa kama 47 na nyingine zile ambazo sijazitaja, lakini tutaanza nayo ya chini. Hata kama tutakuwa na sound booth ambayo inarekodi sauti, japo hatuendi mbashara ama hatutumii mawimbi kasi, lakini ni redio ambayo inafanya kazi. Hatutaki tuseme kwamba tutakuwa na redio kubwa ambayo labda gharama yake inaweza kuwa zaidi ya milioni 5. Tunataka angalau ya 200,000. Hiyo tunapoipeleka katika offices za tender and procurement itakuwa rahisi. Binafsi nitakapoteuliwa kama mjumbe ama mbunge wa kuwakilisha wanafunzi kutoka kwenye kitivo, nitahakikisha kwamba napeleka mswada. Mswada huu unapitishwa bungeni, spika anaupitisha uende kwa katibu mratibu wa muungano wa wanafunzi wa chuo kikuu cha Kibabii, that is SOKU. Katibu mratibu atahakikisha kwamba anaipeleka kwa mwenyekiti, mwenyekiti inapelekwa kwenye seneti, kwenye seneti inapelekwa katika ofisi ya makamu wa chuo. Makamu wa chuo atahakikisha kwamba hili limetekelezwa. Iwapo budget ni kubwa, na ukumbuke kwamba wakati wote huwa tunayotaka ni mengi, fedha ni kidogo. Iwapo budget ni kubwa halitakamilika. Lakini kama mwajua ama mwakilishi wa kitaaluma, nitakapopewa nafasi hii nitahakikisha kwamba tunaanza na ile ndogo, hata kama ni ya 200,000. 200,000 inakuwa ni rahisi to implement it compared to 5 million.
Naam. Naam, shukran sana Bwana Mwazua. Na tumeona kwamba ni dhahiri shahiri, tumesema hapa ndipo Hotspot Studio na tunaona kiti kimoto. Naam, basi mpenzi mtazamaji, twende moja kwa moja katika chuo kikuu cha Kibabii ambapo mwanahabari mwenza Sheila Triza ameweza kukita kambi akaweza kutujuza jinsi hali ya elimu ilivyomo, ikijulikana kwamba wakati huu ni wakati wa joto la siasa na mhula huu umeweza kuwa mfupi ukilinganishwa na mihula mingine, ambapo mhula huu uliweza kuathirika na mgomo uliofanyika mhula uliopita. Mwanahabari wetu Sheila Triza, kama unanipata.
Loud and clear from the Hotspot Studio. Thank you, Alpha and Leah. As Kibabii University stands at the crossroad of education and election, the big question remains, what does the future hold for this learning institution during this decisive moment? Because of last semester's strike, the semester has been shortened, making academic calendar extremely busy, with students yet to complete their cuts and learning. With me here is one of the students to share his opinion. The election has impacted the planning of
Okay, thank you. For me, I'll say that the election has impacted the local study negatively in that most of our classes have been taking 4 hours, of which we lack time for our own studies, and also we've missed most of the cards. Right now I'm a third year student. I'm from a micro teaching class. The lecturer did not attend the class because he is afraid of his own security. So that's what I can say about the election, what has done to our education progress.
Thank you for that opinion. Back to you, Communication Studio, Riziki and Simadoi. I'm Sheila Triza.
Shukran sana mwanahabari wetu Sheila kwa taarifa hiyo ya kuhusiana na masomo, ikizingatiwa bado kuna mchakato huu wa siasa. Tukisonga mbele, Bwana Shedrack, neno son of the soil katika chuo kikuu cha Kibabii linaloleta ukabila. Je, unadhani neno hili linaleta wanafunzi pamoja au linawatenganisha?
Riziki, you know, when I hear about the son of soil, I'm always wondering whether I always travel to and from Migori on a daily basis to study at Kibabii University. Yes, it is something that has existed and it is dividing people. When we talk about son of soil, we should be talking in the context of Kenyans. As a Kenyan, this is our soil. That is why we fought very hard to chase away the colonialists. So coming back to the context of Kibabii University, this is something that is dividing people because there is this notion that our son must rule. One of the things I want to tell the students or the person who may win is that you are not coming to rule, you are coming to serve. A service provided is worth it more than ruling. And even the Constitution just gives you power, gives you the responsibility to serve and not to rule. So when you are coming, have it in mind that you are serving. And one of the pillars of serving is ensuring that you bring all the students together. When we change the school to a running ground where students are running, students are knocking each other, we are not going to achieve anything. Some are staying indoors for almost 2 days. They can't come out for fear of being attacked. What are we going to achieve in terms of academic when we are staying indoors? And I want to ask my brother is that he should also explain to us the tenets that they laid while they were here to ensure that we uproot this notion and move together as comrades.
Shukran sana mchanganuzi wetu wa siasa. Mwanahabari mwenza, kama ulivyosikia, huyo mgombeaji atakayepata kiti hicho basi atakuwa na kazi kubwa ya kufanya. Je, wewe una yepi?
Naam, hilo swala zima la son of the soil ni swala ambalo limesumbua kabisa katika chuo kikuu cha Kibabii, na si chuo kikuu cha Kibabii tu bali vyuo vingi katika taifa la Kenya. Naam, sasa pengine tupate maoni kwa mchanganuzi wetu Bwana Brian Wabwire. Tupe maoni yako kuhusiana na swala hili zima la son of the soil na ukabila ulivyo katika siasa za vyuo vikuu.
Mwanahabari mwenza, ikizingatiwa pia yeye alikuwa mwanafunzi hapo kitambo tu, na sasa hivi tunaona yeye anaweza kutuambia mengi.
Naam.
Je, hii Son of the Soil imekuwa kitambo ama ni sasa?
Asante sana. Nikirejelea tu swali lako la kwanza ni kwamba hili swala la son of the soil bila shaka inatenganisha, haijengi. Nashukuru sana ndugu yangu ameeleza kwa mapana na marefu. Najua katika muktadha wao wanaona kana kwamba ni umoja, lakini ni umoja katika ukabila. Ni vizuri sana kutazama muktadha. Kwa mfano sasa hivi muktadha ni wa Kibabii University. Son of the soil ni mwana Kibabii University.
Kabisa.
Tukija katika masuala ya kitaifa, son of the soil ni Mkenya. Kwa hivyo tutasimama kama Wakenya. Tukija katika masuala na continent, son of the soil atakuwa Mwafrika. Kwa hivyo ukileta son of the soil katika muktadha wa chuo kikuu unatenganisha wanafunzi, na ikizingatiwa kwamba wengi wanatoka katika sehemu mbalimbali nchini kuja mahali pamoja, inatenganisha na inarudisha nyuma maendeleo ya chuo kikuu cha Kibabii. Bila shaka swala hili limekuwepo nikiwa mwanachuo wa chuo kikuu hiki cha Kibabii, limekuwepo tangu zamani, japo nashukuru sana usimamizi wa chuo hiki kwa sababu kuna wakati ambao maelezo mengi yalizungumziwa kuhusiana na son of the soil, mambo yakapungua kidogo, tukawa na rais ambaye hatoki kwenye mchanga au soil tukisema ya ikatokea ikaja baada ya muda fulani tena masuala na siasa ya son of the soil ikaanza tena kuchipuka. Nadhani kuna mahali ambapo viongozi au wahusika washikadau walilegeza kidogo, lakini swala ambalo limeshughulikiwa na likapunguza, tukashuhudia.
Mwanahabari mwenza, hii inamaanisha kuwa endapo hakutalegezwa kamba tena, basi swala hili litaisha. Ama wewe unaonaje?
Naam, bila shaka swala hili kama alivyosema ni kwamba ipo wakati ambapo swala hilo lilishughulikiwa na pengine ile tunasemaje, pengine zile vitengo husika zilizoshughulikia zilizokuwa zikipambana na hiyo dhana ya son of the soil inapokuja pamoja tena na kuweza kuondoa swala hilo, itakuwa ni vyema kabisa na itachangia pakubwa katika kukuza chuo kikuu.
Naam, bila shaka mtazamaji pamoja na yule mwanafunzi wa chuo kikuu cha Kibabii, swala hili limeweza kuchanganuliwa vyema na tumeona kuwa endapo kamba hazitalegezwa, basi swala hili litaisha na chuo kikuu cha Kibabii kitakuwa chenye amani na utulivu.
Naam, kwa mengi zaidi kuhusiana na
Wanasema utofauti wa sura, kabila na tabaka haifai kuwa sababu ya watu kutengana. Ila msemo huu umekosa maana katika kipindi hiki cha kampeni ya uchaguzi wa mwaka 2025-26 katika chuo kikuu cha Kibabii. Hii imedhihirishwa baadhi ya wagombeaji chuoni humo kuonekana wakitengeza vyama mbalimbali kwa misingi ya kikabila. Swali ni je, siasa hizi za kikabila zina faida zipi? Na je, zitasalia au zitafika kikomo? Nikiripotia Dira ya Kibu, mimi ni Nyani Ndululu.
Shukrani sana mwanahabari wetu Ndululu Nyani kwa taarifa hiyo ya siasa ya kuhusiana na masuala ya ukabila katika chuo kikuu cha Kibabii.
Asante sana mwenzangu Jackson Simadoi na Riziki mkiwa kwenye studio ya mawasiliano. Hapa ni Extra Time ambaye uko na Papa Ida, na hapa tutakuwa tunazungumzia mambo mengi, tukianza na michezo ya chuo kikuu cha Kibabii, tusonge kwenye taifa la Kenya na tupaepae majuu kwenye UEFA Champions League. Lakini studio siko peke yangu, niko na mwenzangu hapa.
We will be diving more into the challenges footballers and athletics are facing in Kibabii University and also the views of comrades on 2025-2026 politics. My name is Glorin Heneshi. And before that, we have our guest here who will be introducing himself.
Mimi naitwa Mufti Gorbiro, mtangazaji wa soka, pia ni mwalimu wa lugha ya Kiswahili.
Labda tu nikuulize mwenzangu, umesema kwamba wewe mtangazaji wa mpira, kama mambo ya sport ulianza lini?
Nimeanza kitambo sana, nadhani nikiwa tumbo la mamangu mimi nimependa soka mimi.
Unasema
Na napenda soka sana. Babangu pia nikaja duniani, alikuwa mpenzi wa soka, alipenda timu ya Barcelona wakati wake Samuel Eto'o na Arsenali wakati wa Thierry Henry, kina Kanu na wachezaji wengine ambao walikuwa kwenye timu ya Arsenali ikiongozwa na kocha Arsene Wenger.
So unasema kwa sasa hivi wewe ni mshabiki wa Arsenal.
Kwa sasa Arsenal naipenda sana na pia timu ya Yanga Tanzania naipenda Yanga sana.
Sawa, kwa wale wanaotutazama wapenzi ama mashabiki wa Arsenal, kuna mwenzenu hapa kaa kitako, msikize atayasema yapi. Na labda kabla kupoteza muda, tunasema kwenye ligi ya Kibabii ama ukipenda Kibulege, hapo tunaangazia jedwali jinsi ambavyo linasimama. Ukiangalia mwenye anaongoza kwenye jedwali si mwingine ni Unity, anaongoza kwa pointi 88 akifuatwa na Umoja ambaye ana pointi 70. Watatu ni mwana Ajax FC akifuatwa na pointi 68. Labda kwa mtangazaji mwenza kuhusiana nayo jedwali jinsi ambavyo linasimama, unaweza sema vipi ama una swali lipi kwa mgeni wetu?
So, according to the way the table is standing, whom do you think will rise as a winner in the Kibabii League?
Nadhani tunafikia ligi kutamatika mwisho wa muhula huu, na kivyangu nadhani Unity ina uwezo wa kushinda ligi kwa sababu ukiangalia mwanya ambao wamepanua kwenye nafasi ya kwanza kwenye kidedea cha ligi, kivyangu nadhani hiyo timu ina uwezo sana kushinda, na pia vile vile ukiangazia wachezaji ambao wapo kwenye kikosi hicho cha Unity ni wachezaji wazuri sana, wazoefu na ni wachezaji ambao wana utulivu, na wakiwa katika nafasi hiyo ya kuongoza ligi kwa sasa na mwanya kama huo, basi nadhani moja kwa moja watashinda ligi.
Jinsi ambavyo unasema tu, kila mara tunaambiwa kwamba miujiza hufanyika kwenye kandanda. Labda tuseme ukiangalia mwanya wa Unity anaachia mwana Umoja, tuseme ni pointi 18. Unaweza dhani kwamba miujiza inaweza fanyika hapa, huyu Umoja aje ampite Unity, ama miujiza haiwezi ikatokea hapa?
Yamewahi tokea. Kumbuka Arsenal ikiwa na mwanya wa pointi 11 na City ikatoka nyuma ikawapiku. Sasa kivyangu nadhani mwanya inaweza ikatokea, lakini ukiangazia pia wachezaji walivyo wa timu ya Unity, nadhani ni kwa nafasi ama ni nadra sana kupatikana vile, lakini kwa sasa Unity itashinda tu. Umoja pengine itafanya vizuri, lakini haitafikia nafasi ambayo wapo. Ukiangalia huo mwanya 18 si mchezo, ni mechi karibia sita.
Si mchezo hakika.
Mechi sita kupoteza kwa Unity itakuwa vigumu sana.
Tukiachana nayo ligi ya Kibabii, tukuje kwa soko tournament ambayo imekuwa imefanyika hivi majuzi. Kwenye fainali ya tournament hiyo tuliona kwamba Mwana Umoja akipiga dhidi ya Red Star, lakini fainali hiyo haikuweza kutamatika kutokana na ile vurugu ambayo ililetwa na mashabiki ambao walikuwa uwanjani. Na ukiangalia sasa hivi tunakaribia kwenye msimu wa siasa ama tuko kwenye msimu wa siasa hapa chuoni Kibabii. Labda ushauri wako kwa hawa viongozi wapya ambao wanatarajiwa kuchaguliwa siku ya Ijumaa, unawaambia vipi ili wafanye vipi ili vurugu kama hii isije ikatokea mbeleni tena?
Na mechi hiyo tulifurahi sana, mechi ya Red Star na Umoja. Nilikuwa natangaza mechi hiyo, lakini mwanzo nikaudhika. Tumefika pale watangazaji, mimi na mwenzangu Ibra, tumekaa pale tunangoja mic, tukangoja kwa takriban saa nzima haijafika mic, na pia mechi hiyo ikakatizwa sababu ya vurugu. Mimi nadhani mambo ni mawili tu ambayo yanafaa kufanyika. Viongozi ambao kwa sasa wanatafuta kura kwa udi na ambar, wao wenyewe tu iwapo wataandaa michuano kama hiyo, soku tournament kama hiyo, waimarishe usalama, na baada ya kuimarisha usalama wahakikishe kuna kila kitu ya michuano yote ifanyike. Kama ni mic ziwe mapema, vitu vyote vile ambavyo vinahitajika, watafute refa ambao ni quality, wale ambao wanatumika katika michezo mbalimbali, wale ambao wako wamekubalika katika FIFA na mambo kama hayo. Sasa nadhani ni mipango mizuri wafanye mapema na watumie uwazi, wawe watu wazi, ili michezo ifanyike kwa namna ambayo inafaa.
Glorin, umeshikia ushauri kwa viongozi wanakuja, ushauri mtamu kabisa. Kama utakuwa unafuatilia basi tutaona tukio kama hili likitokea hapa.
Kabisa. Papa Ida, it's so unfortunate to our footballers and athletics team who had trained tiresomely, but they didn't manage to participate because of inadequacy of funds in the institution.
Hakika ni jambo la kuudhi, tuseme umepiga mazoezi kila kuchao, jua linakuchoma, mvua ya kunyeshea, ukipiga mazoezi ukijua kwamba kuna mashindano ambayo yanakuja, unaenda kuwakilisha chuo kikuu, alafu mwisho unaambiwa kwamba hakuna fedha za kuwezesha kwenda kushiriki hao mashindano. Ni jambo la kuudhisha kabisa. Labda kwa mgeni wetu kwenye studio, ushauri wako kwa halmashauri ya chuo kikuu cha Kibabii ili kuhakikisha kwamba ndoto za wachezaji hazijadidimia kabisa, unaweza ambia vipi?
Nadhani hiyo ni aibu kubwa sana. Chuo cha Kibabii ni chuo ambacho kina hadhi kubwa sana, na ikisikika kwamba hiki ni chuo ambacho kimekosa fedha ya kuweza kufadhili michezo ya wanasoka, michezo mikimbio ya wanariadha na mambo kama hayo, ni aibu sana. Sasa nadhani tuwe na timu ya viongozi ambao wanaweza wakasukuma shule iweze kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Michezo kama hiyo kukosa katika chuo chetu nadhani ni aibu sana. Na kwa hiyo wale ambao wataingia kwenye nafasi za uongozi katika chuo hiki kuwakilisha wanafunzi, wawe tayari kuweza kupambana na kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa, ili kuhakikisha uwazi upo kwenye uongozi wa shule na mambo yote yatakwenda sawa. Lakini tukiendelea hivyo, nadhani itakuwa jambo la aibu sana na ni jambo la kusikitisha sana, kwa kuwa wachezaji wamefanya mazoezi usiku na mchana, asubuhi na jioni, lakini wanakosa kucheza. Ni jambo ambalo linasikitisha sana kama mwanasoka, na sidhani ni vizuri hivyo. Kwa hiyo wale ambao watakuwa wanaingia, iwapo ni Yomboyombo ama Koech, wawakilishe vizuri sana ili kuhakikisha mambo kama hayo hayapo tena.
Na ukiangalia tena tuseme timu ya kandanda hapa chuo Kibabii ilikuwa imeenda kushiriki kwenye mashindano ya WEKUSA ama ukipenda Western Kenya University Sports Association ambayo ilikuwa inafanyika katika chuo kikuu cha Masinde Muliro. Vijana wakacheza vizuri sana, wakamaliza nafasi ya pili kwa sababu mashindano yalikuwa yanashirikisha wenyeji ambao Masinde Muliro, Kibabii wakakuwa wageni, wageni wengine wakatoka Kaimosi Friends. So ukiangalia kwenye mashindano mwenyeji alikuwa na nafasi ya kwanza, Kibabii akafuzu kwenye nafasi ya pili, ambapo alikuwa ameshajikatia tikiti kwenda kushiriki haya mashindano huko majuu kuhakikisha chuo kikuu cha Kibabii kwenye taifa la Kenya. Lakini kwa sababu ya upungufu wa fedha tunaambiwa kwamba hiyo timu haikuweza kuenda, ikabidi mwenye alikuwa hajafuzu ambaye ni Kaimosi achukue nafasi ya Kibabii kwa sababu wao wana fedha, sisi hatuna fedha.
Na ukilinganisha Kaimosi na Kibabii, unaangalia ule ubabe ambao upo kwenye Kibabii.
Hilo.
Sasa nadhani vyuo kama Kaimosi kutupiku ni jambo la fedheha sana, na hayo ndio mambo ambayo yanafanyika iwapo hakuna uwazi, iwapo hakuna mambo ambayo watu wanasimama pale ili wahakikishe kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Kwa hiyo tunahitaji uongozi ambao ni thabiti kwa michezo na pia kwa kuwasilisha wanafunzi wa chuo hiki.
The Extramile Media presents to you the third episode of The Big Table.
Wanasema kiza ni ulemavu, hata wenye macho huyaona kama mapambo.
The big question is, is campus elections a reflection of the national election? Stay glued.
But all is not in vain because we have two athletics, that is Yvonne Otunga and Naomi, who qualified for the forthcoming Germany competition. Yeah.
Yvonne amefanya kazi nzuri sana na yule ambaye anatembea naye rafiki yake wanafanya vizuri sana kila siku asubuhi na jioni wanarauka kufanya mazoezi, na nadhani anakimbia sana. Juzi nimemwona ameingia Ujerumani unavyosema, eh? Na watafanya vizuri, tuatilie dua.
Huyu Naomi ukiuliza vyuo vikuu vya Kenya vyote vinamtambua Naomi. Kuna mashindano ya Yvonne.
Yvonne, eh? Yvonne.
Msichana kila mara ako kwenye uwanja mazoezi tu ndio kituo. Asubuhi jioni mazoezi tu. Sasa kama shule halmashauri ya shule itajitokeza imsupport vizuri, tutaona msichana akifika mbali.
Hapo.
Tumtakia kila la heri Yvonne na mwenzake Naomi.
Tunamtilia dua.
Na ukiangalia Yvonne aliweza kujitakia tiketi kwenye mashindano ya mbio za wanawake, hizi zikiwa mbio za mita 200 na 400. Alafu huyu mwenzake Naomi amejikatia tiketi kwenye mbio za wanawake za mita 800. So hivyo kuhakikisha kwamba Kibabii imeenda kuwakilishwa
Anaiwakilisha beramu ya Kibabii kimataifa na ni jambo zuri sana.
kimataifa.
Kwa hiyo shule isimame naye, wanafunzi wote wasimame naye, na pia sisi katika kuhubiri soka na kuhubiri michezo yote kwa ujumla tusimame naye.
Basi kila la heri kwao. Tukiachana na mambo michezo ya Kibabii, tusonge kwenye mashindano ambayo yakiendelea, mashindano ya World Cup 2026 qualifiers ambayo yakifanyika, na hapa tunaangalia grupu la F ama ukipenda F, ambapo timu ya Harambee Star ya Kenya yetu inapatikana hapo. Ukiangalia kwenye jedwali, anayeongoza ni Cote d'Ivoire akiwa na pointi 13, anafuatwa na Gabon akiwa na pointi ngapi? Pointi 12, alafu kuna Burkina Faso akiwa na pointi ngapi? Pointi 10, alafu kuna hapo Kenya yetu Harambee Star nafasi ya tano akiwa na pointi 6. Wamecheza mechi mbili hivi majuzi. Mechi ya kwanza wakicheza dhidi ya Gambia, Gambia wakatoka sare ya mabao 3-3. Hiyo ilikuwa a strong comeback kama ulitazama mechi hiyo. Mechi ya pili wamechezea kwenye uwanja wa Nyayo Stadium wakiwa nyumbani, mashabiki wengi, lakini walipoteza mechi hiyo dhidi ya Mwanakabone kwa magoli 2-1.
Nadhani ilikuwa furaha kubwa sana Kenya. Wajua imekuwa kitambo tukitazama mechi kwenye uwanja wa Kenya Nyayo. Lakini nizungumzie mwanzo mechi ya Gambia. Ukiangalia vijana wanavyocheza soka, kina Bajaber, wengine wengi, Lenkupae na wale wachezaji wote. Nadhani huu ni mwamko mpya kwa soka ya Kenya. Ukiangalia sasa hivi soka inavyokaa vizuri na kocha McCarthy anafanya vizuri sana. Kwa hiyo ni mwamko ambao ni mzuri sana katika timu yetu ya Kenya. Ni Wakenya tu waisupport, lakini Wakenya wana mambo bwana. Ukiangalia juzi kwenye Nyayo walifanya mambo sana, lakini nadhani ni soka na mambo yake. Kila siku soka ina mambo yake. Kwa hiyo Kenya kuna mwamko mpya katika soka, ni kocha kupewa nafasi ya kuweza kutamba na kuhakikisha kwamba anawapa nafasi wachezaji ambao ni wadogo katika soka. Anavyopewa nafasi vijana wale wadogo ambao wanacheza vizuri, wanafunga mabao, tumewaona. Na pia katika nafasi hiyo ya kujiwania ama kuwania nafasi ya kuweza kufuzu kwenye kombe la dunia, nadhani Kenya inafanya vizuri sana. Na haya yote tukiyazungumzia haya yote, tusisahau kwamba uchaguzi ulifanywa wa shirikisho la soka, Hussein Mohamed akaingia, na tunaangalia haya ndio matunda. Wajua uwazi ukiwepo katika shirikisho la soka hadi kwenye soka yetu ya taifa Harambee Stars, tutaona matunda. Wachezaji wanapewa nafasi, wachezaji wanapata malipo yao, na wachezaji watakuwa wanapiga soka vizuri sana. Na huko kupiga soka vizuri, mambo yatakuwa yananoga vizuri na tutakuwa tunapaa vizuri katika ulimwengu wa soka kama taifa.
Labda mwenzangu Glorin, ukiangalia vile anasema kwamba Kenya yajiweza, imeweza kucheza kwa mashindano, lakini swali ambalo namsukumia ni je, kulingana na yeye anadhani kwamba timu ya Harambee Star itaweza kufuzu kwenye mashindano ya dunia?
Kulingana na ulivyosoma kwamba nani anaongoza sasa hivi?
Anaongoza ni Cote d'Ivoire.
Kisha nafasi ya pili.
Nafasi ya pili anayefuata ni Gabon.
Na kulingana na sheria za kundi hilo wanasemaje? Nani anatoka na wepi watakuwa wanafuzu?
So ukiangalia wa mwisho ni Seychelles, hana point hapo, ako na point 0 baada ya kucheza mechi 5. Alafu mwenye anafuata wa mwisho kuna Kenya hapo sasa ndiye anashikilia nafasi ya pili mwisho, ako na point 6.
Lakini yote tisa, tufuzu ama tusipofuzu, nadhani Kenya imefanya vizuri sana kusajili sare Gambia na Gabon wakapata nafasi nyingi sana katika mechi hiyo.
Itakuwa imejaribu.
Mimi nadhani Kenya imejaribu sana, imefanya vizuri na si vibaya, ni mwanzo tu, na wanasema Waswahili kwamba ndio mwanzo, mkoko unaalika maua. Tutaangalia Kenya ikitamba, hata isipofuzu watakuwa wanatamba tu katika soka.
Mwenzangu Glorin, wadhani kwamba huyu kocha wa Harambee Star Benni McCarthy ambao mwenzangu amesema kwamba tayari ashaonyesha matokeo mazuri, akipewa muda ataweza fanya vyema na anaweza fikisha Harambee Star mbali?
Yeah, I think so.
You think so? Very well. Now tukisonga mbele tunaangalia UEFA Champions League ambao tutakuwa tunafungia shughuli hii ya leo. Basi tukiangalia UEFA Champions League kwenye nusu finali ambayo tutakuwa inapigwa, timu ya Arsenal iko hapo itakuwa inapiga na Real Madrid. Labda tukizama hapo uzungumzie tu kiduju tu, unazungumzia kuhusu mashindano ya UEFA Champions League?
Mimi watu wengi wanasema kwamba Real itaipiga Arsenal, lakini kivyangu naamini kwamba Arsenal wakiwa na mchezaji Bukayo Saka watakuwa wanapiga Real vibaya sana. Lakini kivyangu Arsenal ama Real, unajua Real mechi yao ni ile ya kuattack. Sasa wakicheza kuattack, Arsenal inajua ku deal na timu kama hiyo. Iwapo Atletico angepata nafasi ya kufuzu hadi kwenye robo finali, nadhani Atletico angekuwa nafasi kubwa sana ya kuipiga Arsenal. Sasa kivyangu mimi Real na Arsenal, Arsenal itashinda.
Alright, basi sababu ya muda tunaambiwa kuna vipindi ambavyo vinafaa vikuwa vinaendelea, na labda kwa mgeni wetu nikushukuru kwa kuja kwako, labda kwa sekunde chache tu kamilisha usemi wako.
Kwa usemi wangu wa mwisho ni kwamba naona ujumbe unanifikia kwamba nitangaze mechi kwa dakika chache tu, sekunde moja. Kwa hiyo hii ni mechi ya Arsenal na Real. Anaingia Vini, Vini langoni, anampa kijana, namzungumzia Valverde. Valverde anapiga pasi nzuri sana kumtafuta Bellingham. Bellingham anatamba, anaangalia pa kuweka mpira, lakini anakataa katakata Gabriel Magalhaes. Wanapanda sasa Arsenal. Arsenal wanarudi vizuri. Arsenal anapanda mchezaji Odegaard, captain Odegaard anamtafuta Bukayo, anaingia Bukayo langoni, Bukayo anabisha, Bukayo Saka, Bukayo anaingia langoni kule, anaingia kule, la. Sasa ndio hayo.
And on the matters of politics, we have our reporter Ken Max, who will be diving more on the views of comrades.
Naam, wanahabari wenza nawapata kwa njia iliyo mufti kabisa, na hivi sasa niko katika eneo moja katika chuo kikuu cha Kibabii. Nipo na wanafunzi na wanaweza kutupa maoni yao kuhusu uchaguzi wa mwaka huu.
Kwa majina ni Jumba Polycarp, mwanafunzi wa mwaka wa kwanza, nafanya uuguzi. Kwa maoni yangu, uchaguzi wa mwaka huu utakuwa, japokuwa umeanza kwa fujo kiasi, nina uhakika hapo mbeleni utakuwa na amani. Maanake nimeona fununu za amani na pia nimeona fununu wa mwelekeo. Ukilinganisha na mwaka jana ambapo kulikuwa na fujo mingi zaidi kushinda wakati huu, inaonekana huu wakati kuna amani. Yeah, nashukuru.
Kwa majina naitwa Nelvin Juma, mwanafunzi katika chuo cha Kibabii University. Maoni yangu ni kuwa at least kwa tunatarajia kutakuwa na amani, watu watashirikiana katika kuchagua viongozi ambao wanastahili kutuongoza katika mwaka wa 2025 2026. But kulingana na mambo kwa ground sasa tunaona kuwa kuna fujo sana, watu wanapigwa, watu wanazingatia sana mambo na ukabila. Lakini kile ambacho tunaomba tu ni kuwa at least Mungu atusaidie hii uchaguzi iishe salama na tusikuwe na cases of death. Yeah.
Hayo ni maoni ya baadhi ya wanafunzi kuhusiana na uchaguzi. Mimi ni Kenmax Egule.
Kwenu Riziki na Simadui, shukran.
Baada ya hiyo ripoti ya mwanahabari wetu kutoka kwenye uwanja kujulisha mambo ambavyo ilivyo, basi inabudi kulikunja jamvi la spoti. Labda kwa kuamilisha tu ni washukuru enyi watazamaji wetu kwa kuchukua muda wetu kuja kututazama hapa. Asante sana kwa mgeni wetu kuja kwenye studio kwa kutuwakilisha. Nirudishe ushukani kwako Glorin, ambao utakuwa unarudisha ushukani huu kwenye studio yetu ya mawasiliano. Asante sana kwa kuwa nasi.
Thank you for following us. This has been the Extra Time Studio. Back to the Communication Studio. My name is Glorin Heneshi.
Bila shaka mwanahabari mwenza, mtazamaji ameweza kujionea yote yaliyozungumzwa na wachanganuzi wetu. Tuungane na wanahabari wenza Bi Eve Blessing na mwenzake Brian Kaberenge kama mnatupata.
Yes, Riziki and Simadoi. We are still on the Expert Studio, and our theme was, is campus politics a reflection of national politics? What's your take on that?
Yeah, my take is that the campus politics everywhere in Kenya is a reflection of national politics, because the alliances that are formed in this national politics are similar to what is happening in the campus politics. They are formed on the tribal lines, ethnic groups, tribe affiliations. For example, here in Kibabii, we have the Comrades Power Alliance of the Bukusus, Coastal Communities and Abagusi Community, and the Super Comrade Alliance of the Kalenjin, Great Lakes Association, Busia, Vihiga, and Kakamega Luhyas. So these alliances are formed based on the tribal interests. But according to my opinion, I think this needs to change, because we cannot say that we are tribeless in a society where we have progressed, and yet we are doing things in the backward way. Here in Kibabii, for example, the students from the Kalenjin, from the Luo community have decided to support one of their own as the school president and the secretary general. While on the other side, the Bukosa Student Association has decided to support Abukusu as the president and the secretary general from Gusii, while the vice president coming from the coastal. So this campus politics, personally, I don't understand it. Yeah, that is my take on it.
Na pia Bwana Omache, tunapohitimisha kipindi hiki, kitengo hiki chetu siku hii ya leo, ushauri wako ni upi hasa kwa hawa wanavyuo na wanasiasa wadogo wadogo, tukisema kwa mfano wale ambao ndo mwanzo wanainukia kwenye masuala ya siasa na pia wale ambao wana uzoefu tayari na masuala ya kisiasa? Ushauri wako ni upi jinsi ambavyo wanaendesha siasa za hapa chuoni na pia za kule nje? Ushauri wako ni upi kwa swala hilo?
Ushauri wangu ni kuwa wananchi wa kawaida na wanasiasa wa kiwango cha chini wadumishe amani, wasikuwe na ile tunasema incitement to violence. Kwa mfano, au ma MCAs na MPs, hao ndio wanastahili kuhakikisha kwamba kuna amani wakati wa siasa. Yaani hata ukiwa mrengo huu au mrengo huu, haistahili udharauliwe au ubaguliwe kwa masuala ya kisiasa. Hapa chuoni pia, siku za mbeleni, siku za usoni, ni kuwa wanafunzi wanastahili kutengeneza mirengo ya kisiasa bila kuangalia misingi ya kikabila. Yaani ikuwe tunasema inclusivity, national inclusivity. Kila mtu anajihisi kuwa ndani katika utawala wa chuoni na huko nje. Yeah, hayo ndio maoni yangu.
Shukrani. Malizia alafu nikiwa kwa kumalizia malizia. Sawa. Na basi mpenzi mtazamaji, tunapohitimisha kitengo hiki ama tukiwa kwenye pilika pilika za kukunja jamvi letu siku hii ya leo, ningependa tu nikufahamishe hili kwamba siku zote siasa usitie rohoni, eka tu mapafuni, ukipumua acha itoke. Manake siku zote kumbuka, amani ni bora sana kuliko ushindi. Mimi ni Kaberenge Brian.
And I am Eve Blessing.
Well, thank you very much, Eve and Kaberenge Brian from the Expert Studio. We are getting you very loud and well here in the Hotspot Studio, and things are indeed hot here, as you've seen. Now, maybe as we wind up our conversation today, this one to the both of our guests, that is Mwazua Samson and Bernard Mutua. Now, our transparency and honesty among leaders in the SOCU is well highlighted in the SOCU Constitution. And maybe to the both of you, how are you looking forward to ensure that transparency and honesty comes out well in your regime when you're voted in to represent that faculty?
In terms of matters to do with finance and both academic details?
Okay, thank you very much for that question, Mr. Soita. Transparency and honesty is one of my core value as a person first. And I've used it to air out my manifestos and ensure that, and I've said that if I get the chance to lead these people from the Faculty of Arts and Social Science, then I'm going to ensure that transparency and honesty is there. First of all, we have seen a situation where the Faculty of Arts and Social Science have been having events. How am I? Me talking about transparency and honesty, I mean that every student in the Faculty of Arts and Social Science has an equal chance compared to the other one. If every person has one chance, then it means that chance will be one for every student, not that one student has two chances and another one has zero chances. That is what I'm talking about, transparency. And everything that is to occur within the Faculty of Arts and Social Science should be involved, should be of involvement to those students, or every student must be involved. For example, we have had programs that have been coming out, such as Biocosmos and many more programs that have been coming out. I'll ensure that every student have an equal chance, and this chance will not only be shared to specific people, but to all people within the Faculty of Arts and Social Science. About honesty. Honesty is something that is killing our country even right now. Honesty should start from within a person. I as a person, I as Mutua Bernard, an aspirant for the academic nominee post in the Faculty of Arts and Social Science, I'm honest with myself first of all. And I want people to elect me come 28 on March 2025 so that we can impress this thing of honesty. Honesty starts from within a person, then it's expounded. Okay, my last sec that I would like to air out is, I want to urge you guys, elect a leader who has the quality and the ability to serve the comradeship, a leader who is a servant leader and not a boss leader. We have been having a situation whereby leaders are promising heaven on earth and they end up delivering hell on earth. What I'm trying to say, elect a leader who has a vision, a leader who has ambition, and a leader who is willing to serve the comradeship, and a leader who is a servant and not a boss leader. Come on 28, let's come out in large number.
Okay.
Elect Mutua Bernard, academic nominee in the Faculty of Arts and Social Science, and through me, we are going to bring the change that we have been crying about for a long period of time. We are going to liberate the Faculty of Arts and Social Science.
Okay, thank you very much. That was Mutua Bernard. He has really highlighted how he's going to work on matters transparency and honesty in the Faculty of Arts and Social Sciences. Now, moving on to our next guest, that is Samson Mwazua. Now, still talking about matters transparency and honesty in terms of leadership, how are you going to look at this or make sure that it's well observed during your regime?
Okay, thank you for that. One thing I would wish to say, or I would rather tell comrades and even tell myself, is that a leader should be able to lead him or herself 70%, 20% those below, 10% those above him.
Yes.
That is 100%.
Right.
A leader should be transparent.
Yes.
Now, when we are talking about transparent, when you do something transparently, it's not questionable. It's in a way that it can be explained.
Exactly.
And that brings trust. Now, what is trust? Trust is equal to accountability plus responsibility all over self-orientation. How oriented are you? Now, when we want to express transparency in leadership or transparency in leadership, now that's where comes the case. A certain student asked me, you are saying you are not going there because of finance. What if you are there and no credits? Then I tell this person, my interest is to serve. Funny thing, my manifesto is a manifestation of what comrades want. Beginning with the Faculty of Arts and Social Sciences, forget about Kibabii, going straight to journalism. I've talked about a radio. How transparent is it? Now, this one, I'm going to fight and ensure that we have that radio, because that is what I'm going to represent. If Mwadzua is not representing us, if Mwadzua is not transparent, in my manifesto, I have also explained that. Call Mwadzua, call him in a meeting or in an interview. Ask Mwadzua, why haven't you delivered this manifesto which you are talking about? Why are you not transparent? When you go to the To social workers and the criminologists, we also have transparency. We need to express transparency. We are having three parts within the faculty. If there are chances, let's give each person an equal opportunity. Most opportunities have been going to the, that is the journalist, if I'm not wrong. The criminology and social worker, they have been left behind. Given an opportunity, I'll ensure all the three, they are there. If it is two, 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 all of them, an open place, but not a situation where somebody is taking an advantage to represent the faculty, yes, yet is coming from one side, is coming from journalism. Hoja yangu ya mwisho kwa wanaonitazama, hususan wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Kibabii. Mwanzo niseme hivi, tudumishe amani, sote ni wamoja, tutahitajiana baada ya tarehe 28. Tarehe 28 ni siku ambayo iko karibu na sisi, iko karibu sana, ni siku ya Ijumaa. Kwa hivyo tudumishe amani kwa sababu tutahitajiana. Na jambo la mwisho, tutakapokuwa tunaenda kupiga kura, hili ni swala la kisaikolojia, ni swala ambalo linahitaji mantiki, a logical thing. Let's go there and elect somebody who is going to represent our wishes, somebody who is going to represent our aspiration. Mwadzua here, ready to serve the comrades from the Faculty of Arts and Kibabii at large. One thing I will finish by saying, akiba si mbii, ingawa ya kumbi, siku ya kivumbi utaitia motoni. Ingawa ni nyepesi, Mwadzua hapa ndio akiba, japo ni mui, labda ana hitilafu moja au nyingine, lakini piga kura, teua Mwadzua na sote tutafurahikia ufanisi katika uanahabari, katika kriminolojia na katika social work. In short, we are going to have a crimi-sociojournal environment. Thank you, comrade. Have peace. Peace is non-negotiable. Let's have it. We need each other after the 28th.
Na mpenzi mtazamaji, tumeweza kushuhudia mshindano mkali ndani ya Hotspot Studio. Viti vimeweza kuwa moto, lakini tumeweza kuvuvia moto huu ukaweze kuwaka na maana yake. Mahojiano haya yameweza kuletwa moja kwa moja ili kuweza kukusaidia wewe mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kibabii ukaweze kuchagua kiongozi wako bora na sio bora kiongozi. Hatuna budi kulikunja jamvi letu hapa ndani ya Hotspot Studio, na siku zote ningependa kusema kwamba haba na haba hujaza kibaba. Kura yako na kura ya mwingine ndiyo itakayoleta mabadiliko ndani ya Chuo Kikuu cha Kibabii. Mimi ni Lea Luvuno. Unayepi mwanahabari mwenza?
Now, as we've heard from both of them, it is clear and evident that they want to present their subjects very well in the SOCU Parliament. But now, let's just leave the decision to the voters, who are the decision makers. That will be on 28th of March. And to our contestants, and to those contesting, we wish them all the best. And to you comrades from Kibabii University, during this period of politics, remember, peace should be the gospel you're preaching everywhere you go. But today, the question that we are asking ourselves, even as we wind up our conversation today, is, is campus politics a reflection of national politics?
Is campus politics a reflection of national politics?
I've been Jose Alfayo Soita. In the meantime, back to the communication studio.
Bila shaka mpenzi mtazamaji, hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho, na bila shaka hatuna budi kulikunja jamvi letu la Kibu Decides siku ya leo. Mwanahabari mwenza, una yepi?
Bila shaka wanasema asiyeshukuru ni kafiri. Kwa nini niwe kafiri? Ni lazima niwashukuru wote wale waliofanikisha Kibu Decides siku ya leo, pamoja na wale wachanganuzi wetu waliotenga muda na kuweza kufika hapa, na kwa wale wote wa paparazi tunawatakia kila laheri, na kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kibabii tunawatakia uchaguzi mwema na muweze kuchagua kiongozi bora na sio bora kiongozi. Jina langu ni Riziki Mwanyai.
Na zaidi ya yote tueneze upendo, manake upendo ndiyo silaha peke yake ambayo humfanya hata adui kuwa rafiki. Mimi ni Jackson Simadoi.
Muwe na uchaguzi mwema.
Extramile Media presents to you the third episode of The Big Table.
Wanasema kiza ni ulemavu, hata wenye macho huyaona kama mapambo.
The big question is, is campus elections a reflection of the national election? Stay glued.